Kijiji chetu. Naona. Yaani naona kabisa. Kungwi. Ni kweli naona.
Hilo ndio dhamira yangu na lengo langu kuwasaidia watu wenye matatizo. Pole sana.
Mimi niseme kwamba nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuleta katika kijiji chetu. Maana wewe ni kama mkombozi. Umenisaidia, nashukuru sana. Nilikuwa sielewi hata nitaishije mimi jamani. Nimepata sana tabu. Sana nimepata shida.
Nadhani una mengi ya kuongea ila huwezi kuongelea huko kwenye shimo. Nilikuwa naomba utoke ili tukaongee na mengine. Sasa nikuletee fimbo yako ikusapoti au unaweza kutoka mwenyewe?
Yesu, Yesu, Yesu wangu na Maria. Nani atumie fimbo? Hiyo fimbo ilikuwa inaniadhibu mie. Nitumie ile fimbo. Sasa hivi naona, niache napanda mwenyewe. Yaani kitambo jaja, nimeshukuru sana. Kwa sababu nilikuwa napata sana shida. Nilikuwa nateseka sana. Kungwi.
Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anauguza. Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh, ukila mchele tu.
Chagama, tabia gani unafanya hii? Mimi nakushangaa kabisa wewe kufanya tabia kama hiyo. Hakuna mtoto ambao mimi namwamini namtegemea hapa nyumbani zaidi ya kwako wewe. Leo akumsukumiza kamevunda, anaanguka paka anakaribia kufa, anazimia. Haya, kapona, kapata nafuu kama vile kaja na ni mstaarabu, kaleta taarifa vizuri kwa wema na amani akupeleka kokote. Lakini kama angekuwa mtu mwingine angekufanyia kitu ambacho usichotegemea duniani, manake angekushtaki na ungekuwa hatarini. Uone mimi ungenipa matatizo makubwa sana duniani. Mimi nimekaa na ndugu zangu, kuna Bakari Msanga, kuna Juma Ndaruke, kuna Sultani Limbakayo wanamuita Madiru, wala yule mdogo wako Mustafa OG wa kule Moshi hawana tabia kama hiyo. Ndo kwanza nakuona wewe, tabia umeipata wapi mpaka unafanya vitu kama hivyo? Mimi sitaki maisha nakaa hapa, unajua hali yangu ya nkunga, ukinikuna natoka unga. Leo tena unanizalishia matatizo. Chagama, mimi ndio msati cha mtungi, uwaga nabadilika na kusamehe hili la mwisho. Ushafanya mengi, nikitokea lengine ndio utanijua mimi nani.
Bibi, kuna taarifa ambazo nimekuja kukupa kuhusu mjukuu wako Bazuka.
Taarifa gani?
Mjukuu wako anapitia wakati mgumu sana. Toka alivyomuoa yule mwanamke anakuwa na wakati mgumu sana. Kuna siku nilipita pale mazingira ya kwao, kuna mazingira niliyaona sikuridhishwa nayo. Kwa ufupi mimi kama binadamu nilijikuta naumia sana kwa yale mazingira niliyoyakuta. Anapata wakati mgumu sana. Ndio maana nimekufuata wewe kama bibi yake ujaribu kumsaidia.
Nashukuru kwa taarifa, kusikia mjukuu wangu anapata mateso. Kama unavyoniona mjukuu wangu, macho yangu haya hayaoni vizuri, yana ukungu. Hivyo sina namna kwenda kumsaidia mjukuu wangu. Na hapa kwangu nafanya hisia tu nishike kiwamba za gani mpaka nifike chooni. Nakuomba fanya kila njia uniletee mjukuu wangu. Utakapomleta ndio nitajua mimi nini nifanye.
Bibi, mbona nipo wakati mgumu? Tawezaje mimi kwenda kumchukua yule kaka pale?
Mimi sina msaada mwingine isipokuwa wewe ulioniletea taarifa.
Nitajaribu kukusaidia lakini nitapitia wakati mgumu sana mpaka nimchukue pale nimlete, kwa sababu mke wake hapendegi mwanakijiji yoyote asogee pale. Kwa hiyo nitajitahidi. Ukiona kimya jua kwamba nimeshindwa, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumleta mjukuu wako hapa.
Tashukuru sana mjukuu wangu.
Sawa mzee wangu, mimi naelewa kwamba nimekosea, lakini Sikutaka kukushirikisha chochote kwa sababu naamini ungeipokea kwa hasira. Lakini pia mzee wangu, unapaswa kutambua mimi ni binadamu na ninakosea, kwa sababu hakuna kisichokuwa na mapungufu. Ndio maana nilipoteza birika, nilipoteza begi, yote ndio mapungufu yangu hayo, na wewe ni mzee wangu, unapaswa kunivumilia kwa sababu hakuna binadamu anayeteleza na kuanguka pasi na tope, ingawaje wengi wao huwa wanateleza mkono kwa kutia chumvi nyingi kwenye chakula. Kwa hiyo naomba unisamehe.
Ndicho unachotegemea hicho, si ndio? Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri, hii mwanzo na mwisho. Kama ulivyoacha ziwa ya mama yako kunyonya, na hii usirudie. Toka hapa.
Odi. Bazuka. Odi. Atakuwa ameenda wapi? Bazuka.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na hata vile vile mimi mganga ndo aliniponza.
Naomba unisaidie, maana sina tegemezo la aina yoyote zaidi yako.
Sawa, nitaweza kukusaidia, ila aliyosababisha kifo cha wazazi wako ni mzee Mkumba, anaishi kijiji cha Mwalusembe. Na huyo mzee Mkumba kaacha watoto hao wawili, ni wa kike na wa kiume. Yeye mwenyewe ameshafariki.
Hata kama yeye mwenyewe kafa, ila kaacha watoto. Wale watoto lazima niende nikalipize kisasi. Hata kama yupo Mwalusembe au katika kijiji chochote, lazima niende nikawaue hao watoto. Yaani lazima nilipize kisasi. Mganga, naomba unisaidie.
Sasa mganga, unanisaidiaje?
Nitakusaidia, ila yule mzee ana kikosi kizito sana, na wale watoto wake usifikiri ni wepesi kama unavyofikiria. Wameachiwa kinga mzito na marehemu mzee wao.
Sawa mganga, nimekuelewa. Na mimi sina nguvu bado.
Nitakupatia jini la kiume lipate kukuongoza, na pia nitakupatia nguvu za marehemu baba yako ziweze kukusaidia.
Nitashukuru sana mganga. Mume wangu, Baba Zubeda, naomba unisamehe. Wifi yangu, naomba unisamehe. Hata hivyo nilikuwa sijui ninachokifanya. Ulimwengu wa kishetani tu ulikuwa kwenye kichwa changu. Na hata vile vile mume wangu, mimi nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Na ndio maana kuna wakati ulifika nataka nikuue nashindwa. Yote kwa sababu nilikuwa nakupenda Baba Zubeda.
Dada, unakumbuka nilikwambia wanaume sisi ni jalala. Matakataka yote ya kwenu mnatutupia sie. Sawa. Kama nilikusamee wewe uliyenikosea, na huyu mke wangu naye kajua na namsamee, kwa sababu Mungu anasamee 7 mara 70. Mie nani nikose kusamee? Mimi kukusamee nimekusamee Mazubeda, ila kwa sharti hili moja tu. Kuna mengi tunajaribu kuyafanya ya kipuuzi, lakini tunatakiwa tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bazuka, Nadhani una mengi sana ya kuongea, na nikikupa nafasi nadhani hii siku mzima unaweza ukaelezea jinsi ulivyokuwa unateseka.
Ndio.
Inachotakiwa kwa sasa ni kumshukuru Mungu tu, hakuna mtu mwingine. Mimi nimetoa msaada wangu, lakini Mungu amepokea kile ambacho nilikiomba.
Ni kweli. Mimi naweza kusema kwamba nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana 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 sana, kwa sababu nimeshapitia mambo mengi katika haya maisha, na mpaka ikafikia wakati najuta kwa nini niliingia kwenye ndoa.
Ndoa zina changamoto nyingi sana, inatakiwa uishi kwa kuzizoea. Mimi niseme nimefanya hii kazi wala sina shida ya malipo. Ninachokitaka mimi ni kwenda kuitangaza kazi yangu, kutangaza ulichofanyiwa. Yaani hilo ndio lengo langu mimi kuu, kwa sababu hata nikwambia unilipe, Nahisi utaenda kuuza tu kile kibanda chako, hutakuwa na kingine.
Unatakiwa kusali, mimi mwenyewe ni sali. Sio mimi na wewe tu, hata huyu bwana mganga mwenyewe pia aswali, amfate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utanisamehe kama nitakuwa nakosea Sheikh. Tufanye ibada, maana ibada ndiyo kitu ambacho kinaweza kutufunga katika mabaya yetu. Ukifikiria kufanya baya wakati huo uko msikitini, lazima utasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nisamehe mimi inshallah, na atakusamehe. Lakini kama hatufanyi ibada, ndipo shetani anapata nguvu ya kutawala katika akili yetu. Nimeeleweka vizuri hapo jamani, eh?
Wifi yangu Mazubeda, mimi naelewa. Mimi nimekusamehe kwa moyo wote wifi yangu. Ila pia najua na mimi pia nilikukosea. Naomba unisamehe wifi yangu, maana mimi pia binadamu sijakamilika. Mimi nakupenda wewe pamoja na kakaangu Chumvi. Wala usijali. Kwa kuwa nyinyi wote tunapendana, basi tuishi humo.
Sasa mke wangu, nadhani mambo yote haya yamekwisha. Mimi nimekusamehe, wifi yako akusamehe. Linalofuata hapa ni mtoto wangu huyu mwingine mdogo mdogo. Yuko wapi?
Na kiukweli ni kwamba sina cha kukulipa. Mimi nitakachokifanya ni nitakutangazia kweli, yani kutoka moyoni. Yani hata ukitaka niwe mtu wako wa karibu wa kukusaidia mambo yako, yani niko tayari. Niko tayari.
Tuachane na hayo yote. Kwa sasa inatakiwa urudi nyumbani ili ukajue kama mke wako amesharudi au bado yupo kwenye mizururo yake.
Kungwi, hivi una akili wewe? Ama yani kabisa nirudi kule nikateketee ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kitu ambayo haiwezekani katika maisha yangu ni kutoka hapa tena kwenda kuishi na ule mwanamke kipyuda. Yaani ni bora nikaishi kwa bibi yangu, yaani narudi kwa bibi yangu. Aisha Mkamba, naenda kukaa kule. Ni heri nikacheze na wadogo zangu akina Raymond Mbappe. Nikacheze nao tu nyumbani, nikitoka nyumbani naelekea kwenye mizunguko yangu narudi nyumbani. Nikae na wadogo zangu tu nifurahi nao, lakini sio nikakae na ule mwanamke. Kitu ambacho hakiwezekani. Tena utanivuruga.
Kijana, pale hakukuwa na mtoto. Yale yote yalikuwa ni mauzauza. Ile ni michezo ukiwa ukichezeshewa.
Sawa. Nimeshukuru kusikia hivyo.
Na lingine, leo hakuna kuondoka mtu nyumbani, wote mtabaki hapa. Jioni kuna dawa na kinga nataka niwafanyie ili ziende zikawasaidie huko mnakokwenda. Na kingine, mimi ni mganga nisiojulikana na sitaki nijulikane. Pindi huko mwendako, msimwambie mtu aina yoyote kuhusu kwamba mimi ndiyo niliwasaidia.
Sawa, hilo limekwisha hilo. Na nishukuru tu Mungu kwamba we ni mganga ambaye sio mganga mpenda sifa.
Sasa naomba unisikilize hili la mwisho. Sina lengo baya, lengo langu bado ni zuri. Mimi sipo kwenye kufarakanisha ndoa za watu. Hata kama unamchukia, basi usionyeshe kumchukia hadharani, mchukie kwenye nafsi ili na yeye ajifunze kutokana na makosa aliyoyafanya.
Naomba unisikilize. Kama kufarakanyisha kayafarakanyisha yeye. Mimi naomba niseme hivi, nakushukuru sana kwa msaada ambao umenisaidia. Ila natoka hapa mguu wangu ni moja kwa moja kwa bibi yangu Aisha Mkamba, kuliko kuishi katika maisha ya ndoa alafu ndoa yenyewe ni ya mateso. Siwezi.
Ah, sawa.
Weza sana mganga Bakhresa kuonekana na kuwa ni ngumu. Lakini mimi niseme tu kwamba nakushukuru sana kwa sababu hata yale alikuwa akitokea mke wangu anayofanya ilikuwa yananiumiza. Ila tu najaribu kukushauri pia dadangu. Kupata mtoto nje ya ndoa ni mtihani, japokuwa umezaliwa nje ya ndoa. Lakini sina maana ya kwamba wewe ufanye vitu vya ajabu kwa kuamini kwamba mimi nilizaliwa nje ya ndoa basi acha nipate tu mimba nje ya ndoa. Unatakiwa kuolewa. Kukaa bila ya ndoa mpaka sasa hivi inakuwa ni changamoto. Ndio maana umetoboa vitobo vingi kwa sababu haupo kwenye ndoa. Ungekaa kwenye ndoa, mume wako asingekwambia utoboe hapa, toboa hapa na hapa, toboa huku visita sita. Na naona kabisa mtu atakayekwambia uzibe hivyo vitobo ni huyu mganga peke yake. Mimi nimependa kwa nafsi yangu kama shemeji nikuozeshe kwa mganga dadangu, uolewe na mganga, usaidie kuponda dawa.
Wenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati.
Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho. Huku kwetu wema si mtaji, ubaya ndo umezagaa, hasa ukiwa mwitaji watakugaragaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu. Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, hakuishwi zogo huku,